Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati mataifa mbalimbali yakiadhimisha siku ya maji duniani, Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka wananchi kuvuna maji ya mvua na kutumia fursa hiyo kujihakikishia usalama wa maji safi na salama kwenye kaya zao. Akizungumza na waandishi wa habari Machi 22 mwaka 2019 jijini Dar es Salaam, Aweso amesema katika kutekeleza hilo tayari serikali imeanza kuandaa mabwawa ya kutunza maji hayo.
Tutoke sasa na utamaduni kwamba mafuriko ama mvua zinazonyesha isiwe laana kwa Watanzania, iwe ni fursa kwamba maji yanaokuja kwa wingi sana, sisi kama Wizara ya Maji na sio Wizara ya Ukame tuangalie namna ya kuwekeza sasa katika mabwawa. Leo ukienda Kilosa kila kukicha kumekuwa na mafuriko. Sisi kwetu ile ni fursa. Leo tunaenda Tanzania ya viwanda, maji yale tunaweza tukayatumia katika kilimo cha umwagiliaji, maji yale tunaweza tukatumia katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji Dodoma, tunaweza kutatua matatizo ya maji ya mji wa Morogoro. Kwa hiyo mafuriko kwetu tujipange kama fursa. Nishukuru kwa maana sasa sisi kama Wizara ya Maji tushirikiane na wizara zingine, Wizara ya Ardhi kwa maana ya Wizara ya Ujenzi, katika kuhakikisha kwamba tunawekeza sasa katika bwawa lile la Kidete pale Kilosa, lakini bwawa la Dongo na bwawa la Farkwa katika kuhakikisha kwamba Watanzania na maeneo mengine wanaweza kupata maji safi.
Aidha, kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali nchini, Naibu Waziri Aweso anasema
mpaka sasa miradi 1659 imekwisha kamilika, lakini tuna miradi 492 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Tunahakikisha kwamba miradi hii itakamilika kwa wakati katika kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais kwa maana ya asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia ya upatikanaji 95 mijini. Lakini tuna miradi mikubwa ambayo tunaiwekeza. Ukiangalia Tabora, Nzega na Igunga zaidi ya bilioni 600 tunaenda kutatua matatizo ya maji. Lakini ukienda Arusha zaidi ya bilioni 520, ukienda Okasment zaidi ya bilioni 737, lakini ukienda zako Longido zaidi ya bilioni 16. Mradi umekamilika. Mheshimiwa Rais aende kufungua mradi ule katika kuhakikisha wananchi wa Longido wanaweza kupata maji safi salama na kutosheleza.
Hata hivyo, Aweso amesema kuundwa kwa wakala wa maji vijijini kutaharakisha kasi ya uwekezaji wa maji safi na salama.
Wahandisi wote sasa wa maji watakuwa katika wizara yetu ya maji. Yoyote ambaye atakayeharibu sisi tutakuchukulia hatua, si kukufukuza kazi kwamba eti ukatumie fedha zile, tutakuchukulia hatua, fedha utazirudisha, lakini na wewe kazi pia utafanyaje? Utapoteza. Kwa hiyo kikubwa tunawaomba wafanye kazi kwa weledi, lakini tumejipanga kupata wakandarasi ambao watakuwa na nia na dhati kabisa katika kuhakikisha wanalitumikia taifa lao na kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya maji. Lakini tumeenda kuwachukulia hatua wakandarasi wote wababaishaji waliokuwa wakifanya hayo na wataalamu kwa maana ya wahandisi wetu wa maji. Lakini kubwa, wakala huu wa maji sasa unaenda kutatua matatizo ya maji, na nataka niwahakikishie maji ni uhai, lakini maji pia ni ndoa. Hakuna mama yoyote atakayemwacha baba nyumbani akatafute maji. Kazi ya mama itabaki kulea familia na kufanya kazi na kumpetipeti baba nyumbani.
Naye kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Aaron Joseph akaeleza kuhusu maadhimisho hayo na namna walivyoyatumia kutatua changamoto za wananchi.
Tumefanya kazi kubwa sana hapa ya kupokea kero za wananchi. Jumla tumepokea zaidi ya 150 na zaidi ya asilimia 70 ya hizo kero ambazo zimeletwa na wananchi hapa tushazifanyia kazi, na nyingine 30 tunaendelea kuzifanyia kazi kwa sababu zinahitaji mchakato mrefu. Lakini katika hii wiki ya maji tumejipanga kufanya vitu vingi sana na tumefanikiwa kwa kweli kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo tulipanga kufanya ndani ya wiki ya maji tumefanikisha. Kuna maeneo ambayo tuliainisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, kwa mfano kama maeneo ya Zinga ambako ni sehemu ya viwanda, maeneo ya Kiembeni kule Bagamoyo, lakini pia kuna maeneo ya Kinzudi, kuna maeneo ya Kiwalani upande wa Temeke, lakini pia katika wilaya ya Ilala kuna eneo la Bonyokwa. Tumefanya kazi pia upande wa kwa Msuguri na maeneo ya Saranga Temboni. Kote huko tulikuwa tumejipanga kwamba ndani ya wiki ya maji hii tuweze kukamilisha miradi hiyo, pamoja na kwamba kuna miradi mingine mikubwa ambayo inaendelea, mfano kupeleka maji maeneo ya Buza, kuna kupeleka maji maeneo ya Chalinze. Yote ni miradi mikubwa ambayo inaendelea na tunatumia pesa ya ndani kama DAWASA kuhakikisha kwamba tunawafikishia wananchi huduma. Hii inapofikia mwaka 2020 basi tuwe tumefikia asilimia 95 kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri hapa anaendelea kutusisitizia.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.